Katika juhudi za kuimarisha utoshelezo wa chakula shuleni, baadhi ya shule zilizoko maeneo kame sasa zimeanzisha mpango wa kupanda mboga mchanganyiko kwenye mazingira ya shule. Katika kaunti ya Makueni kwa mfano, shule ya msingi ya Kivai iliyoko katika eneo bunge la Kaiti na kupigiwa mfano baada ya kupanda mboga mchanganyiko maarufu permaculture. Kwani jinsi mwanahabari wetu Steven Nzioka amefaulu kuzuru shule hiyo na anatuchorea taswira kamili ya mabadiliko yanayoshuhudiwa shuleni humo.
Kwa umbali ni shughuli lukuki utafanikiwa kuona miongoni mwa wanafunzi hawa. Nyuso zao zimeshamiri tabasamu ambazo hazifichiki. Kwamba kwa zaidi ya miaka 20 wamekuwa wakishuhudia vipindi vya ukame, lakini sasa wameleta mwamko mpya.
Standards were going down. The school community is very poor. The learners were transferring from Kivai Primary to other neighboring schools. And the school was needy in one way or the other. We had an enrollment of 64.
Wameanzisha mpango wa upanzi wa mboga mchanganyiko maarufu kama permaculture kwa Kiingereza. Sasa wanakula shuleni kwa kuwa kuna mboga za kutosha.
And a new technology was brought to us by use of A-frame to get the water harvesting, because with permaculture we depend on water and we have to harvest every drop of water that comes into our school. Earlier on, the school was being eroded, but now we have banana circles and also contours that are actually harvesting water into our banana circles.
Kilimo hiki kimeonekana kubadilisha mandhari ya shule na huwezi jua ni eneo linaloshuhudia ukame.
We had around 64 learners before the onset of the program. But when we started this program, learners have started coming here. In fact, many of them had deserted our school because it was not very friendly and it was not appealing to anyone to learn from here. So when we started this program, we have seen other learners coming to our school the parents are bringing their learners. Even this morning, we saw 3 parents who are wishing to bring their learners next year.
Mboga hizi pia zitakuwa manufaa kwa jamii kwani watauza.
A learner that is facing anger, or a learner who has not taken food, you cannot really stand there to teach an angry child. So this program, the permaculture, has given us a sure way of ensuring that children are well fed and they are able to grasp what is being taught in the classroom.
Shirika la Scope Kenya ndiyo kitovu cha mpango huu shuleni. Kulingana na JB kutoka shirika hilo, walichochewa na hatua kwamba wengi wa wanafunzi walikuwa wanakatiza masomo kutokana na umaskini.
Apart from growing the perennial crop, the annual crops, we are also planting mainly fruit trees or trees which are part of the climate change mitigation measures. So generally trying to green the school. And that goes in line with the government policy of enhancing tree planting programs in schools and communities. So that goes in line with the climate change mitigation measures. Then we are also teaching the community that with the ongoing climate change, we can still produce food using very little water.
Mpango huo kwake sasa unaondolea shule nyingi utegemezi wa misaada ya ufadhili wa chakula.
This project is in line with the CBC curriculum, and so the teachers don't have to bother because all the things that are introduced through this project are part of the CBC.
Licha ya shule hii kuwa eneo kame, upanzi wa chakula hiki katika shule hii umewaletea manufaa tele. Steven Nzioka,